Bana, hali ya Margaret Nduta kwa sasa ni mbaya. Mpaka sasa Pastor Ezekiel Odero aliingilia sakata la Margaret Nduta, ambapo imeonekana kwamba inabidi anyongwe au kuuawa. Margaret Nduta, kwanza tuseme kabisa, Wakenya wengi hawampendi mama wa watu. Mpaka sasa wameamua kuwa na ushirikina. Ikumbukwe Kenya ndo sehemu ambayo ina wachawi wengi sana, na pia ikumbukwe rais aliamuru Margaret Nduta aende akahukumiwe, yani tuseme ahukumiwe kwa ajili ya kunyongwa. Sasa Wakenya wengi wamefurahia na hilo jambo ambalo limekuwa likifanywa na baadhi, lakini sasa Pastor Ezekiel Odero, a man of the God, ameingilia kati na kusema kwamba hayuko tayari kwa Margaret Nduta kunyongwa. Na sasa hii the government inakuja ilete vitu ambavyo sio kabisa. Ulishaambiwa kwamba machafuko yatazidi kuikumba Kenya. Ikumbukwe the real story ya Margaret Nduta, inaonekana kwamba alizaliwa katika kijiji cha nchini Kenya, na full history ikionyesha alikuwa ni mzawa kabisa, lakini passport ya kufly from one area to another ndio iliyosababisha mpaka sasa Margaret kuonekana inapaswa afungwe katika jela kubwa sana pale nchini Kenya. Bwana, sakata limekuwa kubwa sana mpaka sasa imeonekana kwamba Pastor Ezekiel Odero ameliingilia kati ili swala na akasema kwa uwezo wa Mungu yupo tayari hata kutoa damu yake, lakini Margaret Nduta asinyongwe. Mambo yamekuwa ni wengi, watu wengi mitandao ikiangalia kwamba hizi stories zinazo trendi, kwa nini mwanamama huyo anyongwe, kwamba akisubiria tu kunyongwa kwa kuwa usalama wake kwa sasa upo hatiani. Lakini wengi wakisema inawezekana akaja akajitoa kafara yeye mwenyewe, lakini Pastor Ezekiel Odero kasema Kenya ipo tayari yeye kufunga kwa siku 100 ili aweze kuachua Margaret Nduta. Mambo yamekuwa ni mengi sana hii issue ya Wakenya, ambapo Wakenya wengi wamefurahishwa na kitendo ambacho the government ina take place in order to remove some evils which going on in Kenya, lakini bado kumekuwa na vitu vingi vyenye utata ambapo Margaret Nduta ameonekana inatakiwa hata familia yake isambaratishwe, yani isibaki familia hata moja, kwa sababu ya viovu ambavyo amekuwa akivitenda nchini Kenya. Mimi na wewe nakukumbusha tu kikubwa, ukumbuke kusubscribe, kulike, comment na kushare, kwa sababu nitakuletea story hii mwanzo mwisho kuhusu Margaret Nduta, kwa nini inapasa anyongwe na kwa nini inampasa atolewe, kwa nini Wakenya wengi wanafurahi hicho kitendo, na kwa nini Pastor Ezekiel Odero awajia juu Margaret Nduta, kwa nini aje ateseke duniani wakati Mungu alisema watu wote ni sawa na wote sisi ni mavumbini? Kwa nini sasa wewe ukamhukumu Margaret Nduta? Hii ni hatari sana. Na pia baadhi ya viongozi ikionekana ambao wako kule, kwa mfano kiongozi mmoja akiwa pale nchini Kenya ambaye anaitwa Chawa Chawa, naye ameonekana katika akitoa mazungumzo yake magumu na mazito kuhusu Margaret Nduta, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi, Wakenya hawataki kabisa kusikia kuhusu majambo na uasherati, unafiki ambao ameufanya Margaret Nduta. Kenya inazidi kuwaka moto, Kenya inazidi kuangamia. Lakini pia kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wanafiki au ni kina Liza, kwa sababu wamekuwa wakionekana wakipinga the government, lakini government imesema haitakuwa tayari kumwachia Margaret Nduta even if hatakuwa kana kosa lolote, lakini lazima ahukumiwe. Bwana, nilishakwambia ukisubscribe utakuwa unapata stori zangu mwanzo mwisho.